Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. This is our Eye Opener show. This is the show where we give Team Strong domestic workers a platform to share their experience from the ground. And we are learning a lot. I've just become addicted with this show. Now sitaki kumiss. Ikishagonga 11. It starts 11 na inaisha 1. 11 a.m. to 1 p.m. So guys, if you are new here, just feel most welcome. You can tap the screen. Normally, we tap the screen until 2K likes ndio guest wanapanda. If you have any question, you can just ask. Yeah, Rose mmoja anasema hi mama, hi. So Rosebella, hi Lucky Mom. Hey Rosebella, mambo mama, uko aje? Karibu sana Megan, hi. If you have any question you can ask guys. Nataka kuambia kuna Margaret Mugoz, hi. Kuna mtu anatumia picha zangu Facebook, ametengeneza fake page. I'll keep on singing every day because I'm getting new people every day wenye wanakoniwa without their knowledge. I don't chat with people on Facebook, even WhatsApp. WhatsApp yangu haina photo. Floris, hi mom. Chepkosgei anasema hello mom. So ukiona mtu ameweka picha WhatsApp, picha zangu mimi na watoto wangu, that is not me. WhatsApp yangu haina picha all the time, haijawahi kuwa na picha. So ukiona mtu anataka kuconvince, anakuonyesha mimi ni like mom, and then unaingia kwa inbox yake anakuscam, be very careful. Ikiwa unataka kubukiwa ticket ya ndege, maybe umekwama kwa ofisi, uko kwa boss, you can reach out to me uniambie like mom, nisaidie kubook ticket, wamesema nijikatie, nitakukatia. Eva Evans anasema hi mami, hi. So guys, nataka kuwashukuru sana. I want to thank the Lucky Mum family starting from TikTok, Facebook, YouTube guys. Watu wetu wanaendelea kurudi nyumbani wenye walikuwa kwa shida, na hiyo ndio furaha yangu. That is an achievement on my side. There is a lady, the case I did last week about Monica, mwenye agent wake alikula pesa. Agent mmoja akakula 80,000, mwingine akakula 46,000. She returned home, she already at home, but it has not been easy. Na that is a warning to those people wenye agent anakuambia ni mimi utatumia ticket nikulipie. It is not a must akulipie. Enda hata kwa center yote pale wanakata ticket ukatiwe, because these agents wako na njaa. Walikuuza ni kama pesa walikuuza imeshatosha, yani ijawatosha, so wanataka tena kukukoni zaidi. So ukiona agent anasisitiza, mwambie mimi sina pesa, ni mtu atanilipia, and the only way ni huyo mtu apewe passport yangu anikatie tikiti, because wamekuwa wajanja na wanalaaniwa. Unabeba laana za mtu mwenye ni mgonjwa, unakula pesa yake akiteseka. And then Maria anasema hi Mam Debra, mimi nilinyang'anywa passport juu ya kuchange mind kuja Saudi, naweza fanya aje? Utachukua passport nyingine ama uende polisi upewe OB. Unajaribu. Hi mami, niko na msichana kwa Oman amekaa kwa ofisi like one month, unaweza ni help aje please? Anafanya nini kwa ofisi? Oman, ujue Oman kuna watu wengine wanapelekwangwa one day, unaenda unafanya kazi 4 days, unazungushwa zungushwa, kama hujapata nyumba permanent huwa hiyo pesa hata ulipwi. I've had many complaints kutoka Oman. So angoje tu maybe apate boss. Kupata boss mwenye anakulipa. Nasikia kwa mabosses wa Oman wengine mtu anakufanyisha kazi wiki 2 anakurudisha kwa ofisi bila malipo. Ama kama atalipa, atapatia ule mtu wa ofisi na utapewa hiyo pesa. Yeah. So ni angoje tu apate boss. Alafu naambia watu the moment ukisafiri, hakikisha at least umeshare namba ya boss wako na familia yako, umepiga documents zako picha, kama ni contract, kama ni passport. Alikuwa kwa contract but akafanya makosa, so ako kwa ofisi. Unajua watu hata usipofanya makosa watakuwekelea. Watu wote najua watu wameenda kutafuta, lakini hao watu saa zingine wanaweza kufanyia maisha yako ikue ngumu. Let us wait tuone unaelekea wapi. Mwambie akuwe patient. Rosebella anasema I like mama wake, nimepoteza ule bro wangu mkubwa. Guy, pole sana Rosebella. Mungu akutie nguvu mama. It is not easy.
Lina anasema like mama, umesikia huyo msichana ameuawa huko Oman, ati alipatikana na Waititu. Hapana, huyo msichana hata yuko Oman. Hizo picha hata hiyo background hata sio ya Gulf. Hiyo background hata inakaa ni ya Afrika tu huku, na ni kama ni watu walipata ajali juu jeneza ziko hapo ni more than one. Na kuna msichana Mtanzania alisema kuna msichana anaitwa Muna. I think I've shared the video already on my Facebook, hata kwa YouTube iko. Huyo msichana aliambia mwenzake walikosana, alafu akatafuta picha ya mtu mwenye amekufa akamshikanisha, akasema ni yeye. That lady she's alive, mwenye alikuwa amepandikiziwa ako alive, na ni mtu alikuwa anamharibia sifa. Mtu mwenye anatakia mwenzake kifo, hata yeye atakufa wa mbeleni, hata kushinda huyo mwenye anamtakia. Mimi hiyo ndio najua. So hiyo kitu sio ya ukweli, ile ni ajali. Hiyo kitu sio ya ukweli. Yeah. So guys, if you want to talk to me, namba yangu bado iko hapo kwa bio. Na ni wa Mombasa, kuna watu wako huko Gulf wanamjua. Hapana Lina. Tusianze kusema vitu za uongo. Mombasa wapi? Mombasa ndio wanaongea lugha kama wa Nigeria. Lina, hiyo video ni ya kitambo Nigeria, not in Oman. Ni mtu alikuwa anachafulia mtu jina. Si ndio? Ndio namwambia aende Facebook, nimeweka hiyo video ya msichana mwenye alikuwa anachafuliwa jina. Hata nilitumiwa mpaka hiyo picha nikaambiwa ona ni huyu msichana. That lady alikuwa anachafuliwa jina. Nimeweka kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hata unaweza angalia YouTube. Huyo msichana mwenye alikuwa anasema ati ameuawa, ako hai kabisa. Hizo ni clip zenye walitoa kwa mtandao za kitambo. Yeah. Sio vizuri kutakia mwenzako kifo. Saa nimeona masaa ya show imefika. Sasa nipatie watu chance hapa tukule mshene kidogo. Guide wa Gulf. Guide wa Gulf mambo.
Poa sana.
Karibu kwa show.
Yeah, leo mi ndo nimetangulia.
Wewe tangulia hapa na ukuja na mshene ya kutosha. Utatangulia hapa kulala. Tuambie kuna nini leo?
Hey, mimi hapo kwangu saa hii ni wazuri. Hey, wananiletea sasa vitu.
Eh.
Mm.
Wamekupea nini leo?
Hey, wameniletea suitcase.
Eh.
Si unajua sasa wanatengeneza urafiki.
Eh.
Yeah.
Juu contract inaisha.
Yeah, sasa wamejiingiza kwa magamba sasa ndio nisahau.
Eh, unajua kuna hao watu wenye wanasema hapa, ule msichana, huyo msichana anaitwa Muna ni Mkenya mwenye alikuwa anasambaza stori za uongo.
Mm. Mm.
Ati alikuwa anauza toy, sex toys. Na huyo Mtanzania akamwambia yeye ni mama asiuze hizo vitu. Sasa hapo ndio walikosania, akamtafutia nini picha ya mtu mwenye amekufa akaanza kusema ni yeye.
Mm.
By the way, mtaenda huko Facebook kumwangalia ama YouTube. Hiyo story iko huko na huyo msichana vile anajieleza. So gaidi, unaenda nyumbani lini?
Yeah. Ah, mi ni mtu wa deki, lakini sasa hii unajua kama uko karibu au kwa familia yangu wote wameenda, hata ule Mfilipiani ule mnaona anaenda leo. Sasa kwa hii familia mi ndio nimebaki.
Na kwa hivyo vile umenunuliwa bagi unaweza change mind uende kwenda huko Januari.
Hapana, na kimama siwezi kunini kurenew. Saa hata sasa nikikosa hata kakosa shughuliki, lakini hapo kitambo ilikuwangu unakosa we macho yenye unatolewa. Eh,
Dele Amora anasema Muna si Mkenya ni Mtanzania. By the way, kama mko na hiyo picha ya Muna mnipee pia mimi nianze sasa kumtengenezea content. Nianze kurekebisha sasa hiyo story alikuwa anasambaza ni mambo ya uongo. Huyo msichana ameeleza mpaka nikaona wa. Yeah. So guys, mtap screen tuendelee na show.
mimi ni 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 niliona tu niliona tu jana niliona tu jana wananiambia niteremke chini niende nje kwenda uwi, wananiambia hiyo ni gift yangu.
Sasa guys wa Gulf apart from that, yeah. Sasa huwezi kutuonyesha hiyo bagi tuone ama nini unataka kuifurahia peke yako?
Sasa mimi siwezi kufungua nini, mimi siwezi kufungua hii nini zangu zitakubali kweli?
Unatumia data.
Ati natumia data? Ah, situmii hizi. Mimi nimefikisha kufungua kamera kweli? Followers.
Ukwani uko na followers wangapi?
Niko na 2000
Eh,
and 11.
inafunguka, inafungulianga 1000.
Sasa una press wapi?
Acha nikufungulie.
Mm.
Unaguza hapo mahali kuna kamera alafu unaguza save. Kutoka side yako. Eh.
Ah.
Tuonyeshe hiyo bag.
Joyce.
Eh, Rosbella, kwani uko na watu kwa tunataka kuona. Pole sana.
Joyce.
Umeanza matanga tayari?
Ndio hizi
Ziko ngapi?
ni tatu, ni tatu.
Sisi hatupiti. Kwa hivyo umenunua manguo ya kuweka ndani.
Ah, hapana, mi sijanunuako nguo, mi sijanunuako nguo. Sasa sijui venye kutakuwa,
Kwa hivyo utabebana ama ubebana na bag uende Nairobi ununue nguo.
Sijui kama atanibaia.
Yaani nimeona kuna watu kwa kina Rosbella, sijui ni matanga inaendelea. Rosbella,
Yeah.
wacha tusalimie watu wengi.
Maombolezo. Hi guys.
Mnaomboleza mambo,
Tunaomboleza. Si tunaomboleza.
Poa. Eh.
mnaomboleza.
Guy, na watu wamejaa kwa screen.
Eh,
Nakata cabbage.
Ni kukula tu bado. Aki pole, poleni sana.
tunatayarisha lunch.
Guys, mnatujua kweli. Sisi ni watu wa mshene.
Tunaona saa hii.
Umetuona lini? Umetuona wapi na wapi? Ni leo tu mmetuona.
Nilikuwa natamani kwenda Saudi, naogopa.
Saa hii tu. Ah, sasa tena ngoja. Yaani mpaka after Rosbella amewaambia story ilimfanyikia mnataka tena kuenda Saudi.
Naogopa, tumeogopa, hatuendi huko.
Sasa ni nini mlikuwa mnataka kuenda kufanya? Mimi ndio nimekuja na mshene.
Kutafuta pesa tununue mashamba na tujenge.
Rosbella alinunua shamba.
Oi, hatukuwa
Eh?
Hapana.
tunaelewa.
Lakini na niwaulize mama, watu wote wenye wako hapa Kenya ni wamenunua shamba na pesa ya Saudi.
Hapana.
Wengine, kuna wengine
Hapana.
Wengine hawajanunua.
Lakini ni wachache.
Kuna mama amesema hapa niwaambie ati mkuje Oman mchunge mbuzi.
ati kuchunga hai.
Mbuzi hapana.
Tunataka maisha London.
Wewe uko Oman?
Ako Kenya.
Mimi niko Kenya. Oh, sasa Rosbella unashinda ukiambia mimi niko Kenya. Mimi niko Kenya eh.
Afadhali US, kama ni US tutaenda.
Sasa US mnajaza green card.
Hey.
Na hatuko sure kama tutachukuliwa, tutachaguliwa.
Na sasa acha niwaulize maswali. Kwani nyinyi ni marafiki wa Rosbella?
Eh, sisi ni marafiki wake.
Oh, wakati mlikuwa mnasikia Rosbella kuna shida Saudi Arabia, mlikuwa mnafeel aje?
Uchungu.
Hadi tukalia.
Ah,
Mm.
kwa hivyo anapendwa, hata sisi tunampenda. Aliwaambia vile alirudi, iliwezekanaje hadi akarudi?
Natuambie wewe ndio ulimsaidia.
Alirescuiwa.
Ah, kwani mimi ni mimi tu nilimrescue hao watu wenye mnaona hapa ndio walimsaidia watu wote. Maybe ni mimi umeona, lakini kuna watu hapa mnaona wengi.
Asante sana. Thank you very much kutuletea msichana wetu.
Lakini nataka nawakaribisha mjoin hii group yetu inaitwa Lucky Mum Family.
Tutaingia. Tutajoin.
Alafu mnakuja pia mkiona mtu mwingine akiwa na shida, mtu unatumia kasimu kako hata kakue kapambe, unapigia hata kama ni agent wa Kenya, yule mwenye utaweza kupiga. Unapiga alafu tunakuwa wengi. Na vile tulipiga tulishtua hao watu wenye walikuwa wamesumbua Rosbella. Hivyo ndio huwa tunafanya. Hatuna ofisi. Ofisi yetu ni hapa kwa mtandao.
Sawa.
Haya, mnafanya kazi nzuri.
Kwa hivyo nikikuja huko hivi mtanikaribisha vizuri.
Sana.
Kabisa.
Eh.
Sana. Kwanza tutakuchinjia mbuzi.
Na ingo.
Ah, nitakuja, nitakuja.
Eh.
Nitakuja.
Karibu.
Poleni sana kwa matanga. By the way, tunapenda Rosebella sana.
Yeah.
Anajua hata sisi tunampenda kabisa na yeye ni
Hata sisi tunampenda kabisa.
na kweli ameonekana ameleta nyama nyama vile tangu arudi.
Anakula vizuri matunda, everything.
Ako sawa. So guys, tumewakaribisha kwa show yetu na matanga inaisha lini?
Next week Saturday.
Kwa hivyo mtaendelea kuchafua chafua chakula mwanzo, ni kukula tu.
Sasa ni mtu mwenye alikufa juzi Tuesday.
Eh. Lakini sio
Tulipata tu amekufa kwa nyumba. Hakukuwa mgonjwa.
eh. Amekufa tu yani hivyo bila kugonjeka.
Ndio wameenda kufanya postmortem leo, wameenda mochari ndio wajue ni nini shida.
Unajua ninajua brother yako kwa sababu tuliongea na yeye.
Ni yeye huyo tu mwenye uliongea na yeye.
Hey, pole sana. Na mimi simuniongeze basi kwa WhatsApp group yenu. Na mimi at least hata nichangie kwa kitu kadogo.
Karibu.
Mumetengeneza WhatsApp?
Hatujatengeneza group, labda unitengenezee.
Hamjatengeneza WhatsApp group?
Sijatengeneza, labda unisaidie unitengenezee mnichangie.
Sawa, mi nitakusaidia kuchanga alafu nipee namba. Ni sio ati kuchanga, kutengeneza WhatsApp group at least niongeze watu, niongeze, niongeze. Alafu ndio wewe uendeleze.
Sawa, takuwa tu smart juu saa tuko tu juu ni yeye alikuwa first born. Si nilikwambia mimi ndio nilikuwa tegemeo kwa hiyo familia yetu. Saa ameenda hivyo na mama nilikwambia alikuwa hajaoleka, ako tu home kwao hapa pale tuko. Sasa tumebaki tu hivyo.
Guy, pole sana. I know the pain you are feeling. By the way, I lost my big brother. Ilikuwa pia 2018. It is not easy. Ninajua, I know what you are feeling. But nataka kuambia God has a plan for everything. And then mnafaa kuaccept kuwa ameaga. Unajua pia ukikaa kama in denial, utaweza kukuwa na nguvu. Ukianza kusema like mimi sitaki kukubali brother yangu amekufa, utakuwa na nguvu. Uaccept tu, uambie tu Mungu uko na sababu. Wale wenye wako hai tutie nguvu, tufungulie milango. Unaona? That is the only way unaweza is a process ya kugrieve is not easy, lakini ukiaccept useme wenyewe imefanyika na sina la kufanya. Yeye ameshajua penye, unajua yeye ameshajua destination yake, sisi bado ndio tuna tapatapa. Unaona?
Yeah.
Sasa
Sasa hizi tumebaki tu watoto wanne sasa, vijana wawili, wasichana wawili.
But be strong. Mungu atawapigania. Nataka tu uko na namba yangu alafu unipee nikusaidie kutengeneza WhatsApp.
Ni sawa.
Okay.
Aya. Si hata uko nayo yangu ile yenye tulikuwa tunaongea nayo nilikuwa Saudi, si ni hiyo tu namba yangu ya WhatsApp.
So, Niko nayo.
Poa.
Yeah. So guys, familia yenu waambie tunawapenda na tumefurahia kuwaona.
Asante.
At least wamekufika karibu.
Aya, pia wewe nakualika.
Na nikipata nafasi, lakini siwezi kuambia nitakuja, lakini kama mimi yenye nitapata ndio nitatuma, lakini kufika itakuwa ngumu kidogo, lakini tuko pamoja kwa maombi.
Okay, asante.
Karibu. So sisi tunaendelea na show yetu.
Haya.
Kama mko nini, mnaendelea muangalie vile wamama wanaongea, wale wenye wako hapo bado wanataka kuenda Saudi, wanataka kuenda Oman, watalearn from hii group.
Wajionee. Wajionee hapa we.
Yeah.
Haya.
Asante sana.
Asante.
Haya, karibu.
Bye bye.
Haya, pamoja. Mama KG. Mama KG, mambo?
Poa sana.
Tuambie uko wapi?
Niko Oman.
Ah, mazuri ya Oman.
Mazuri hakuna, si ni kazi tu. Lakini kuna yule msichana mwenye nilikuwa nimekuambia alikuwa ametoka Kenya, alikuwa amemaliza one month kwa bosi wake. Sasa huyo dem alianza kuonyesha madharau na kusema eti sijui bwanake amekufa, ako na ball. So akaanza kudanganya, but ni kama ili delay hiyo periods zake zilienda zikadelay, Juu ya maybe climate. Sasa dem akaanza kujishuku ako na ball. Hiyo harakati ya kusema eti ako na ball, akaambia watu wakanini hapa TikTok wakasema ako na ball. But after hiyo maneno yake imekaakaa hapo, watu wamejua eti ako na ball, akakuja akaanza kunini periods zake. Sasa bosi wake akamkataa, akasema ni muongo, yani anadanganya danganya vitu, alafu akitengeneza chakula alikuwa anatengeneza mbichi nini. So si unajua hawa watu ni watu wabaya pia, hawapendi kama hujafanya kazi yao vizuri, hawataki yani. Sasa huyu dem siku ingine ameambiwa atengeneze kuku, hakutengeneza mili yenye ni tamu. So wakamuuliza, kwani kwako ulikuwa unatengeneza hivi? Ademu akanuna, akaanza kufuruta mate nini, akitembea akiringa. So akaanza kujigamba penye wako. So siku ingine waka nini, huyo bosi wake alikuwa anataka kumgonga, msichana akamshika sasa akamtengeneza. Sasa hapo ndio alirudishwa kwa ofisi akanyang'anywa hadi simu. Sasa huyo demu ako tu kwa ofisi na hata hajapewa hata hiyo simu. Sasa hata hatujui
Nani alitengeneza mwingine?
si huyu demu ndiye alitengeneza.
Hiyo imenishika kama niko off guard. Unajua leo ninafanya show kutoka nje. Anasikia kama ni kama kunataka kunyesha. Sasa akapiga Waiguru wake.
Eh, akampiga, so Waiguru wake akamshika mkono akasema hamtaki. So msichana akamwambia, si wewe umeniandika, ni msichana wako ameniandika, si wewe mama. So akaanza kujibishana hapo, si hata wewe saa hii upate mtu akigonga mama yako, si unaweza sikia vibaya, hata kama wewe ndio umemwandika amegonga mama yako. So akakasirika. So sahii niko na hiyo namba ya ofisi but na text hiyo madam wa ofisi ana critique sometimes ana blue tick. So hata mi sijui ako poa ama yuko poa huyo dem.
Oh, kuna wacha nijibu mwingine anasema hi like mom, kwa akaunti yako ya FB ulibadilisha juu si yako iko na blue tick. Blue tick yangu itarudi. Unajua tunalipianga kila mwezi, sijalipa, nikilipa itarudi tu. Lakini ule jamaa mwingine mwizi ameweka tiki ya green. Ukiona tiki ya green hiyo sio yangu Facebook, huyo ni scammer. Hiyo yangu ya blue iko ni vile tu sija renew. Unajua una renew kila mwezi na 3000 3000, sijalipa lakini nitalipa. Sasa huyu msichana ni rafiki yako ama kuna vile umeeleza like ni kama ulikuwa unamuona akitembea na maringo ama ulisikia tu?
Mm. Hapana, mi mwenyewe namjua, ninamjua. Hata hivyo mimi ndio aliuliza kama niko wapi, nikamwambia, so nikamwambia akakuja. So mimi hata venye alinieleza hiyo story yake, si ni yeye alikuwa na makosa, si eti ni bosi wake alikuwa na makosa. Unajua sometimes tusiwaekee makosa pia wao. So msichana ndiye alikuwa na makosa na aliaccept. So sahii ako kwa ofisi. Uzuri wake aliaccept kitu kenye amefanya.
Sasa anataka aje, anataka kurudi nyumbani kwa sababu unajua anaweza kosa kupewa nini boss mwingine.
Sasa akakuja last Friday akapelekwa kwa nyumba ingine hapo. So venye alipelekwa Friday and Saturday akafanya, wakamkataa, wakasema hajafanya kazi vizuri, akarudishwa kwa ofisi. So ako tu na hana simu, so hata huyo madamu ofisi unamtext ana critique ana blue tick, so hata hatujui sasa.
By the way, we need to learn from these cases, we are learning from them. Unajua kuna watu wengine ni lazy, naturally wako lazy. Sasa maybe unaona like mama ako Saudi na wewe unaanza safari, huna nguvu, unaona. So huyo msichana ni kama ako lazy na pia upishi sio ya kila mtu. Saa zingine anaweza kuwa alikuwa anajitahidi kupika inakuwa mbaya, na hakuna siku Mwarabu hata ukimpigia chakula mzuri atasema ni nzuri ama ni mbaya, lakini kuna wenye hawajui kabisa, ni wazembe. Mtu anafikiria tu unaenda ni kuchuna, utachuna tu pesa kutoka kwa matawi. Gulf ni kufanya kazi, alafu kiburi, ati unataka kupigana. Huyo msichana unamjua mwili yake ni kubwa ama ni ndogo?
Si kubwa sana but yako na haga anaweza tingiza.
Kiuno ako nayo.
Sasa hiyo anga ndio itamdanganya atengeneze Waiguru.
Sasa hapo ndio hatujui. Mimi hata nilijaribu kumwambia ukitoka Kenya juu unakuja Gulf kufanya kazi. Juu
Not here, every time open.
ukikuja na hiyo kiburi yako huwezi ukafanya kazi. And second, we jifanye tu, unajua shida yenye alikuja akapata, alikuja akaingia some groups hapa. So hizo groups zikamwambia hao watu hawapembelezwi, hao watu ni wabaya, hao watu unakaa strict. So akakuja na kukaa sasa strict, asifu yeye ndiye anaandika sasa huyo bosi wake. So alisema hao watu hawabembelezwi.
Ruth Mall, thank Mm.
Hmm.
Unajua ndio hata mi naambianga watu si ati huwa naambianga watu ukue yani ukue pia wewe ukue yani upunguze tu huyu. Kuna mtu amesema upunguze kiburi, lakini usiogope. Like tunaambia watu usiogope tajiri. There is a difference between respect and fear. Na mimi naambianga fear is the enemy of progress kila mahali, lakini ukiheshimu tajiri wako na huyu mtu unataka kutengeneza, unatandika, ndio anakulipa pesa mwisho wa mwezi.
Mm-hmm. Imagine.
Sometimes tunakosaka kufikiria, by the way.
So far huyo dem kuna mtu mwenye alikuwa
Kuna mtu anasema kwa Waarabu listen more and talk less.
kuna dem mwenye alikuwa amemfanyia process from Kenya. Huyo demu venye alifika hapa akamblock yani kila mahali kuanzia Facebook nini nini akamblock. Huyo msichana akamwambia umeenda Uarabuni but umeniblock. One day one time you will search me. Na si alienda sasa kumtafuta akiniambia mwambie anisaidie. So huyu msichana anakuanga na kiburi, hata kama mimi siwezi mtetea juu hata kama ninamjua siwezi mtetea because yeye ndiye ako na makosa. Juu wakati nilimuuliza mbona unadanganya bwanako amepata accident amekufa, mbona unadanganya uko na mimba na hauna? Tunaona yeye ndiye, so unajua Mwarabu sasa ashamjua huyu msichana ni muongo, anaweza make any, hata anaweza so walimuona tu like yeye ni criminal tu, eh? So hawawezi wakamtrust anymore.
Na mimi wacha ni vizuri umesema hivyo. Kuna mwingine ako Saudi aliniambia mtoto wake amekufa, nimtafutie msaada arudi nyumbani aende kuzika mtoto.
Mm.
Imagine kufuatilizia, nikaambia bosi wake mtoto amekufa. Aki na mimi ni mjinga, saa ingine pia nasemanga mimi ni mjinga. Juu nilikuwa nimemhurumia hiyo pain ya mzazi, nikatafuta bosi wake. Kumbe hata bosi wake anajua hana mtoto, agent wake watu wao wanajua hana mtoto. Mimi mwenyewe nimeshaanza kuuliza boss, nimeuliza agent, agent ananiambia huyo msichana hata hana mtoto, ongea na mama yake. Nasikia tu hana mtoto. Alikuwa amelipa pesa yake nimfanyie kazi, na nilimwambia siwezi rudisha pesa kwa sababu anataka kuniangusha. Yeye anakuja tu kwa platform yangu, mimi nikuje niweke vitu za uongo kwa mtandao. By the way, ndio naambianga watu usikuje kudanganyilia kitu. Mimi ukikuja kudanganyilia kitu kwangu na umelipa pesa yako, sitakurudishia. Na hiyo sio ukinipea pesa ni refund, kwa sababu you can't take advantage of me. Mimi ning'ang'ane ni saa ile unahurumia mtu alafu anakutekea advantage. Baadaye nilisikia vibaya sana. Huyo msichana ningempata hivi, alikuwa anadanganya the same way kama huyo mwenye ako Oman, lakini yeye ako Saudi Arabia. Nilimwambia hata asiongee na mimi juu sasa ananifanya ninaonekana mjinga. Oh, maybe alikuwa amelipwa akuharibie platform.
Sasa unaona anadanganya, unaona kenye sasa kinabo huyo msichana anadanganya bwanake ashapata accident amekufa, na bwanake ako hai hajakufa na ako mpaka na watoto wawili, ha? So mtu aja nini uendelee kudanganya tu bure?
Nakwambia watu wataacha kudanganya, na ukifanya kazi uheshimu tajiri wako. Sasa huyo msichana wacha akae kwa hiyo ofisi, akichoka huyo bwana yake mwenye alisema amekufa ndio atatoka kaburini aende amukatie ticket.
Mm-hmm.
Watu wengine wako heartless, hata kama unatafuta njia ya kuacha kazi.
Bwanake amekataa. So, unaona hapo kwa nini kwa TikTok huyo kuna huyo msichana mwenye anajiita sijui ni Senje wa Kisii, ukifuata unaweza mpata hapo, alikuwa amemuweka TikTok. Sasa hadi alikuwa amewaambia, unajua aliingia groups ndio zikamharibu. Aya, akawaambia nini boyfriend mwenye nilikuwa na yeye ni yeye alinipatia hii ball, alafu nako capable anaweza nirudisha Kenya, anaweza nipatia mpaka ticket nirudi Kenya. Unaona sasa?
Sasa alikuwa aliingia groups zikamharibu, zikampatia maneno, hata ndio zilimharibu mpaka ukifika kwa Mwarabu usimbembeleze, usifanye hivi na hivi.
Hata grupu haiharibu mtu, wacha nikwambie, grupu haiharibu mtu. Mtu ni akili yako. Wewe uko kwa nyumba yako, ule ako nyumba A, nyumba B, nyumba C. Ni mtu mwenye ajui kitu ilimpeleka Gulf.
Ni mjinga.
So watu waache mchezo. Mimi kwanza ukikuja kwa inbox yangu kunidanganyililia vitu, hata huyo msichana nilitaka nimrushe kwa mtandao nimchambe, lakini nikasema tena nakaa ni msichana mdogo sana. Nikasema hata haina haja ya kumpea attention mingi. Kama alikuwa ametumwa kwangu basi story yake imeshajulikana na imeisha. Mimi mtu akikuja kwa platform yangu kuniambia kitu, hakikisha what you are saying ni kitu ya ukweli. Hatuko hapa ku waste time. We want to make this world a better place for everyone. Like mama, mbona nakusalimia uitiki, how are you?
Yes.
Sara, Sara nimekuona mfine. So mama yake huyo msichana utaendelea kutuambia vile kumeenda, lakini tunamuombea mema, lakini though kuna kama watu wengine wako na plani ya kudanganya. Alafu pia ukidanganya kuhusu kifo, kuna mtu bwana yake alikufa, walitumwa mpaka barua ya chief. Kosa akaniambia hadi unipee barua ya chief inaonyesha huyo mtu amekufa. That is how alikubaliwa kurudi nyumbani. So sometimes unaweza sema kifo na uombe picha ya mtu mwenye amekufa ukose.
Imagine.
Kama kazi imekushinda sema tu kazi, utaki kazi, umechoka. Saudi Arabia sahii ukisema utaki kazi unapelekwa leba, una sign, unarudisha nyumbani, bosi wako anapewa mfanyikazi mwingine.
Mm-hmm.
So kuna kurudi kwenyu kama utaki kazi, the better.
By the way. Yeah, badala ya kudanganya.
Yeah. Okay. So nani yako hapa juu tena hajaongea? Thank you Mama G. Wacha tukuje hapa tena. Leo nataka kila mtu akuje hapa juu naongea, at least tunasikia. Wengine wanakuja Gulf juu ya pressure ya TikTok, wanadhani hakuna job. Ni ukweli, mtu anaona unadhani TikTok anafikiria mambo ni hivyo. Lydia mtoto wa mama,
Mkute
mambo
sana.
uko wapi? Kwani uko
Mambo sisi ni watu wa mbuzi.
Nilikutafutia nafasi upande hapa juu juu, niliona hapo chini unateseka.
Sisi ni watu wa mbuzi.
Karibu sana watu wa mbuzi, karibu nyumbani.
Tuko hapa. Tuko hapa.
Lydia, uko kwa watu wa mbuzi Lydia? Uko kwa chama ya watu wa mbuzi?
Eh, mama. Tuko kwa mbuzi mama.
Unaendaje?
Sisi tuko poa. Ah, mi niko na mbuzi lakini sionangi. Kwangu ni kama wanajiweza sasa wanajishughulikia.
Kwa hivyo unataka kujipatia title ya watu wenyewe wewe kama unasikianga mbuzi, unataka kujipatia title ya Sara.
Mbuzi ziko. Ziko, mi naenda mpaka kwa shamba. Ziko, mbuzi ziko mingi sana.
Unaweza ambia kuna wamama wako pale kwa walikuwa na Rosbella. Unaweza waambia aje wale wageni wenye wanataka kuenda Omani ndio warudi kununua shamba.
Karibu Fira at home. Kazi ni kazi. Hakuna kazi rahisi mam, hata ukae Kenya, hata ukae wapi.
Mimi nilijua kazi ni kuosha vyombo asubuhi, mchana, usiku, saa 2 nimelala, niamka 11. Kuna mwingine alifikiria kazi ni kuosha tu vyombo peke yake, kuna mpaka shamba.
Tunaenda kwa shamba sisi. Mimi ninaenda kivyangu, mimi ninaenda
Lydia, umekaa hapo kwa muda gani
5 months.
na hujaona any challenge?
Hapana, mimi venye nilikujanga hapa, nilikujanga Oktoba ikielekea Novemba. Nyumba ya kwanza nikakaa miezi 2, bosi wangu akakaa maskini, ikabidi amenirudisha kwa ofisi. Alikuwa mzuri, hakuwa na shida yoyote. Kurudi kwa ofisi immediately, hiyo siku ikuisha, nikapata tena customer akaninunua. Sasa mimi mali niko sawa kabisa, ninaitwa Baby Habib.
Hey, umefika ni kufika, umefika, ulikuwa na bahati.
Enyewe mi niko na bahati, niko tu kuzuri. Mimi sijai tusiwa, kutusiwa tu nasikia online mtu anatusiwa, kugombanishwa, mi sijai gombanishwa, niko tu sawa. Ni Mungu, tunamuomba tu Mungu atulinde turudi salama.
Amina. Kwa hivyo hapa unakujanga tu kuchungulia, usikianga hizo vitu online.
Mimi tu Siwezi kosa kwa life yako mama. Lazima tutie wengine moyo.
Kuna mtu kabisa, kuna mtu anasema wacha tulime sasa. Huyo ni Tamara, huyo Sura anasema bora mshahara tu. Ah, okay.
Tunalima,
So wale watu wanataka kuenda
tunalima, tunanyunyizia mimea maji.
na wewe
Haki mi nasema mnapanda nini huko Omani?
wakati ulienda Oman,
Tara tulia.
ngoja kwanza Sara, kabla Sara hajaanza kuongea. Lydia, ulifikaje Oman?
Oman from Kenya.
Usituambie mwenye alikubeba. Tuambie sasa vile ulitoka Kenya ulifikaje Oman?
Mi tu nilikuwa na agent kutoka Kenya mi tu nilipita kwa ofisi kufika Oman bado niko na ofisi, nikaachwa kwa ofisi hiyo sasa bosi wangu akanikujia jioni akanichukua. Sasa wakati alinichukua nikakaa kwake miezi 2, kazi yenye alikuwa anafanya akafutwa. Sasa hakuwa na uwezo wa kunilipa. Hakunidelay mimi, alifika hapo akanilipa nusu ya hiyo mwezi yenye nilikuwa nimefanya, akanilipa nusu, tukamalizana. Akaniambia, Lydia, nimefutwa kazi, sitaweza kukulipa. Ikabidi amenirudisha kwa ofisi immediately. Hiyo jioni nikapata customer akaninunua, niko salama. Mungu yu mwema, atulinde turudi salama.
Amina, amina.
Na ofisi yangu wakati
Sara unasema ni kurudia swali gani?
na ofisi yangu wakati nilirudishwa na huyo bosi wa kwanza, wanakuuliza tu alikugombanisha, alikukosea, wanakuuliza tu uwaambie ukweli hivi na hivi. Nikamwambia tu alikuwa mzuri, hakuwa na shida. Tuombeane mema, tuombeane mema, utanirusha huku chini, utanirusha huku chini mama, upandishe mwenye anataka.
Wow.
Sasa mimi nitaenda kupakua rangi.
Sawa sawa, barikiwa.
Amen.
Sara,
Enda uone mbuzi, enda uone mbuzi wewe.
Hapana, hapana, niko hapa kwa comment.
Sara unauliza swali gani? Mi niko nje na mvua inanyesha lakini sisongi. Inangoja hapa lakini ikikuwa mingi ndio nitaingia ndani.
Laki mamu.
Oh, yeah.
Mi nasema hao agent wa Kenya wanaleta watu Omani.
Wewe na mwache kuingililia watu wa Omani sana wewe, hata tukilisha mbuzi unatuingililia sana. Acheni tulishe mbuzi tafadhali.
Wewe
Nasema mtu akitoka
watu Omani, kwani uliambia watu Omani unataka kuendesha ndege wewe Katish?
mtu aki,
Wewe sema zako.
Ai, umetuingililia sana, si mwache tulishe mbuzi kwanza. Acheni kutuingililia sana.
ah, haki wacha nani Rakimamu nimepata katisha wewe, tukae hapa tulize mbuzi.
Eish, wacha tulishe, wache
Eh.
Lakini ndio nataka kuambia watu walikuwa wanaingilia watu wa Oman ile kitu ya ati mtu ameuawa Oman, ile kitu si ya ukweli.
kutuletea.
I think tumeelewana. Mumeona ni mtu alikuwa anataka kuharibia msichana mwingine.
Hiyo ni ya uongo. Hiyo kitu ni ya kitambo sana ya
Yeah.
Imagine, Rakimamu wanatuharibia na hiyo Omani ni nzuri sana ya mbuzi wanatuharibia.
Nigeria, so watu waje kutishwa huku.
Eti wananyonga, si wananyonga ng'ombe na mbuzi. Hao wanyongi watu.
Imagine huku ukipatikana na hiyo shida la kimamu, ukipatikana na hiyo shida yenye watu wanasema, unapelekwa either polisi ama unafungwa. So hakuna kuuana. Someni vitu zenye zinaendeleanga huku. So simgoogle vitu tu watu wasome. So watu wache kusambaza vitu za uongo. Tuko na amani huku tunaomba.
Nimekutumia WhatsApp like mama, in case of anything I'll call for help. Okay. Namba yangu iko kwa screen by the way 0727846930. Kuna mtu anapeananga namba imeisha na 26. Hiyo ni scammer. Na ameweka picha zangu WhatsApp. That is not me. So, sisi tunataka kusikia watu wa Oman wakisema kitu, tunasikia wenye wako kwa ground. Ndio maana tulileta hii show by the way. Tunasikia vitu kutoka kwa ground, sio vitu zenye tunaona rumors.
Eh, mi nasema Rakimamu, agent wenye wanatoa wasichana Kenya wanawaleta Omani.
Unaona?
Waache kuwadanganya eti huko kuna pesa mingi. Waache kuwadanganya. Ambia mtu ukweli, huko unaenda upatiwe 80, huko unaenda upatiwe 70 na agent wa Kenya wanadanganya watu wanalipa commission.
Yes.
Huko hakuna huko hakuna
By the way, hakuna commission Oman.
The reason why hakuna commission Oman is that hao watu
By the way, Sarah ameongea kitu ya ukweli. Niliona mama mwingine anasema Omani ati watu wasichana wanalipwa 35.
Wacha nikuambie Rakimamu, simuniache nimalize nisisahau.
Hiyo ni uongo.
Unajua mimi nikiongea ninasahau, mkianza kuongea ninasahau.
Na wewe tutakuona tu, tukiona mtu mwingine akiongea na wewe ukiongea, tutakuambia mwingine atasahau. Ongea basi.
Alafu kama mimi Rakimamu nilidanganya, mimi sikuwa najuanga Omani. Sasa Mungu alikuwa ananiambia eti huko kunaitwa Muscat, sio Omani, kunaitwa Muscat. We lipa commission ya 50,000 nikuchukue kazi. Nikalipa 50,000, akakuja akaniweka vile aliniweka, akaniambia nini ime expire, inaitwa aje, medical.
Ah, down.
Akaniambia medical ime expire, akaniuza kwa agent mwingine. Kwenda kwa agent mwingine, mimi sikulipa hata one bob.
Imebidi niingie ndani bana juu ya mvua. Leo sijaenda mahali.
Wacha ikunyeshe, mvua ni baraka.
Sasa niweke ring light we. Nimeingia ndani bana. Ni baraka lakini si unajua hii sasa lightning ukiwa hiyo hapo nje hiyo light. Enkobera wakakochera ini. Nimeingia ndani nisilete history.
Alafu vile nilipa hiyo 50,000 kumbe hakuwa na kazi, akaniuza kwa agent mwingine. Sasa huyo agent akiniambia kuja medical, nikamwambia si mimi nilifanya medical, eti mimi sijui hiyo mambo, ninaanza fresh. Nikaenda nikafanya medical. Sasa nikalipa 12,500. Kulipa 12,000 nikasema tena nitaomba 50,000 nitatoa wapi? Kumbe Omani hakuna kulipa commission. Mimi huyo agent alinileta. Sasa kufika hapa nikamwambia, unajua huyu mwenye alikupea nilimpea 50K, hata yeye alishtuka akaniambia ya nini huko Omani hakuna kulipa commission. Sometimes hata agent anaweza, yani huyu bosi wako anaweza kukulipia hata nini medical. Hivyo watu wako Kenya, maagent wako Kenya wasidanganya wasichana eti walipe commission wawalete Omani.
True.
Mtu anaitisha hata 100,000.
Juu wanatumia akili tu ya kukula, ni akili ya kukula. Hakuna kitu ingine. Ni akili tu ya kukula.
Alafu waache kudanganya wasichana, waache kudanganya wasichana eti huko nitakuchukua kazi, kazi ni mzuri, nimepiga simu huko. Maagent wa Kenya hawachai kuja Omani, wanasikianga hawajui Omani ni nini kinaendelea huko.
For the love.
Eti amepiga simu anadanganya mafresha huko, eti nimepiga simu, unaenda kuingia mahali pazuri, mtu anaingia mpaka anaanza kulia. Wacha maagent wa Kenya waambie wasichana vizuri, huko Omani unaenda kulisha mbuzi, ng'ombe, watoto, watu wenye wamezeeka ni wewe unapangusa pupu, makocho, hiyo ndio kazi iko.
Alafu nataka kuambia watu hivi, au ma agents huwa boss na wanacharge au mabosses pesa mingi. Unaonanga vile watu wa Omani huwa wanakasirika mtu akitaka kuacha kazi. Juu wanawaitisha pesa mingi.
Wanali
Sasa hauna haja ya kulipa commission, anakuuza pesa tena anakuitisha commission.
kama huyu
Unaona?
eh, eh.
Tayari haina haja ya wewe kumpea commission juu ule mtu mwenye amekununua amempea pesa mingi. Ni vile watu wanataka kuwekanisha tu pesa, kuwekanisha, kuwekanisha.
Mimi kuna mmoja hapo nitakuja kuanika na kuna mmoja hapo nitakuja kuanika kuna mwenye alinikula 50,000 eti ananileta Omani kazi na ni mimi nimesoma, nimesomea IT, mpaka nikijiangalia vizuri, lakini najipea moyo nasema wacha nikae na mbuzi sasa, nimeenda kiwango kingine.
So maybe ukimpea commission lazima alete commission
Sitaki kuregret. Mtu aliniachisha kazi, nilikuwa kazi kwa kampuni nilikuwa nalipwa 27,000. Ananidanganya eti Omani huko ni unaenda kwa ofisi. Kufika huko Rakimamu, ofisi gani? Naingia kwa Mwarabu, mbuzi ndio hii. Mama ameseka ndio huyo, baba ameseka ndio huyo, mpaka anakunia na wewe ndio unatoa.
hadi anakufia kwa mikono yako tena. Unajua ni vile watu, it is because of the lack of knowledge.
Hata anakufia na kwa oh, umenikumbusha, wacha nikae, niko kwa kitanda, wacha nikae nikuelezee.
Tulikuwa tuanzie hiyo story yenye ulielezea oxygen.
Mimi mbuzi wa mimi nilikuja hapa nikapata mama ameseka na mama ateseka sana, yeye anatembea, bwanake ndiye amezeeka ni kiwete. Ninampea chakula alafu sasa Omani, uzuri wa Omani auoni mwanaume akiwa uchi.
Wao ndio wanakuja wanampandisha pampers. Kitu yako ni kazi yako ni kupangusa uso, alafu na mikono na miguu. Hiyo ndio kazi yako, na kumuoshea blanketi na nguo zenye ametolewa. Nakwambia huyo mzee nilikuwa nampea chakula, akishiba anaanza si unaona hata si mko na watoto wadogo, ukimpea chakula anaanza kutema kutoka kwa mata akikurusha. Huyo mzee alikuwa anarushanga mpaka unasema nimupige ama nimuache haki, lakini unaona ni amezeeka, unaacha tu. Alafu huyo mzee nilikuwa nampea madawa, nilikuwa namshughulikia kila kitu. Acha nikwambie amekufa. Mimi kurudi nikapata ameangalia, mimi ninajuanga mtu akikufa anafunga macho. Sasa nikakuja kwa rumu yake nikapata ananiangalia. Nikasema nikamuita jina yake, sitaki kuita juu huyu mama anasikianga, anajua hiyo jina. Haitiki. Nikasema wacha nichukue hizi machine nimuwekee, kama ni kama ameenda inakoma arudi. Nikamuwekea hiyo machine. Nikaset. Nikaona huyu mtu si ni kama nikagusa nikamgusa hivi akona chote, nikasema huyu atakufa. Sasa kwenda kuleta maziwa nimupe. Maziwa inaenda direct pa, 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 pa. Nikasema hapana, mbona unajua ukiweka maziwa unachukua kidogo unanyamaza, lakini yeye nilikuwa namwekea inaenda ikiendanga. Nikasema hapana, huyu ni kama amekuwa mgonjwa serious. Nikapigia huyo kijana yake simu nikamwambia mimi sioni huyu baba yako vile yako, si ukuje na wewe umwangalie. Akaniuliza ako aje? Nikamwambia mimi sio aongei. Akaniuliza amekula? Nikamwambia nimempea maziwa lakini inaenda ikiendanga. Akaniambia wacha nipigie bradhangu simu akuje, niko mbali kidogo, mumchukue hospitali na yeye. Kufika huko huyo kijana kufika hapa tukamweka kwa gari, ni mimi nimsaidia kupepa. Yeye anapepa miguu, mimi napepa kwenda hapa juu mahali unajua wanajua kwa Kenya tuko na nguvu. Yeye anapepa miguu, wewe unapepa mahali yako mzito. Kaweka kwa gari. Kufika hospitali, kijana ananiacha hapa, anasema mshughulikie. Madaktari wakamweka kwa kitanda, wakaanza kuongea, unajua kuna Kiarabu yenye ninasikianga, nikasema huyu amekufa. Huyu amekufa. Sasa kuna India alikuwa kwa hiyo hospitali, akaniita akaniambia, wewe ndio unakaa na huyu mzee? Nikamwambia eh, amekufa. Nikatoka nje nikamwambia nikapiga picha nikatumia huyo bosi wangu nikamwambia baba yako ni kama amekufa vile daktari wanasema. Wacha nikwambie mimi sijaiona watu Waislamu wanalia. Hiyo ndio siku yangu niliona watu wakilia. Walilia magari kataa hapo nje.
Wewe ulilia?
Wakamaliza wakaniambia ingia.
Wewe ulilia? Wewe wakati uliambiwa amekufa ulilia?
Mimi unajua mimi sasa kwani utaacha kulia? Unajua si mtu ni mtu, ni kara tu imechange. Ni kara tu imechange.
Na mimi nimetaka useme ndio au la. Si wewe unasema uliona watu wengi wanalia, wewe unajihesabu wapi?
Unajua vile walikuwa, unajua Wakenya sisi tunalia style yetu na wao wanalia style yao. Mimi nilikuwa nalia tu, naona ninatoa machozi tu, lakini silii vile wanalia.
Hmm.
Hao watu wanalianga. Mimi nilikuwa natoa tu machozi. Wakanipea 50 riali, wakaniambia ulikuwa unafanya kazi mzuri lakini mzee ametuacha, mama uacha kulia. Nikawekwa kwa gari, tukabeba mwili, tukakuja. Nikaingia kwa nyumba, akawekwa kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anaishi, kila mtu amwangalie. Akaangaliwa 2 hours, wakachukua wakazika. Mimi nikarudi kwa hiyo nyumba, niko na mama, tuko na yeye vizuri, ana shida, maisha inaendelea. Lakini nakuambia hao watu ni niulize.
Ngoja nitakuuliza tena swali lingine ya kijinga. Kidogo tu nisome hii comment.
Eh,
Huyu msichana anasema my madam ameniambia kuna kidney problem, hii ni mara ya tatu. Sasa anataka yako ama unataka kusoma hii comment. Sasa Sara, yani si unajua kuna msichana mwingine alikuwa ni Muganda, niliona wakati mzee alikuwa na mchunga alikufa, walisema yeye ndio amemuua.
eh, eh.
Walikuambia kitu yoyote ama walijua tu siku za mzee zimefika?
Hapana, si huyo kijana yake alikuja akaniuliza, nikamwelezea vile kulienda kutoka asubuhi. Enyewe waliona mpaka hiyo nini, hiyo maziwa nilikuwa nampea mpaka vile nilikuwa nampangusa na hizo clinic zao. Akaniambia, Sara, naelewa huyu mzee alikuanga mgonjwa na amepumzika, kitu yenye tunaomba aende mbinguni. Hivyo tu tukamalizana na yeye, kila mtu akatoka.
Alafu umesema wao wanalia njia tofauti, hawatoi sauti ama hawatoi machozi.
Wanatoa machozi lakini vile wanalia, wacha nilie vile wanalia, wacha kwanza niangalie huyu mama kama amelala. Wanalia ii, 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 wanalia hivyo.
Sara, acha kuchekesha.
Ai, madamu acha kunifurahisha bwana.
Lucky mom, Lucky Mum tulikuwa tumengojea hiyo kulia.
Analia kama
Hata mimi nilikuwa nataka kujua kwani hiyo kilio kwani inakujanga na ndege. Yaani alijua mwingine akisema
Tulikuwa tunangojea kulia.
Kwanza vile anasema ati wanalia wanalia na staili yao. Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza hiyo ni gani?
Walikuwa sikia, sijamaliza kulia.
hiyo ndio imenisumbua akili.
Unajua ni nyinyi mnania eti we yake Sara. Walikuwa wanalia waboye, waboye, waboye. Sasa mimi
Ah, ni vile tu ni mimi niko tu na maswali zangu. Unajua pia sio tuna lani hizi vitu tuna lani lani tu, hakuna mtu anajua. Ni vile tu nilikuwa nataka kujua hata walikupea hiyo 550 real kama appreciation na yani
hao walinipea hao vijana ako na watoto 16. Kila mmoja mimi alinipea eh?
na kila mtu alikupatia. Mimi sasa unaona vile unasema ati mimi nililia, wakaniambia nyenyamanza niingie kwa gari, wakanipea 50. Unajua kuna watu wengine wanalipwanga wakilia kwa matanga. Sasa nilidhani mimi niko na zangu.
Lakini Lucky Mum, acha kuchekesha.
Hapana. Ukweli unajua nini? Unajua kulia by the way inakuanga tofauti.
Eh.
Inakuanga tofauti sisi, hata sisi vile tunalia ni tofauti na vile utaona Wajaluo wakilia. Ukiona mahali wenye Wajaluo wanalia wakati wa matanga unaweza cheka mpaka ulale chini. Wenye wanalia tu kwa sababu wanafanyaga
Eh,
Hata pia sisi Waluhya tuko tofauti.
kama
Rakimamu, wakati huyo mzee alizikwa, tukamaliza wiki 3, huyu mama akakuwa mgonjwa usiku.
eh.
Sasa mimi sikuwa nalala na yeye, analala room ingine, nalala room ingine. Sila alikuwa mgonjwa, mimi alikuwa ananiita, Sara tari, Sara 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 yala, Sara yala. Sasa nikasema mbona huyu mama ananiita? Hebu niende nimuangalie. Kufika huko ameanguka chini, ametoa mpaka ulimi nje, na ni usiku, na ni usiku kitu kama saa ilikuwa saa 7 ya usiku. Nakwambia napigia hao vijana wote simu wamezima, kila mtu amelala, kila mtu amezima simu.
Kuna watu wanauliza kama mm.
Nikasema sasa nitafanya aje nisaidie huyu mama. Nikatoka nje na ni mbali, huyo kijana wake anakaanga mbali na boma. Nikaenda mpaka huko nikapiga kengele, sio hao watu wanawekanga kengele hapo nje. Nikapiga kengele akatoka, akaita, lakini hakujua kama ni mimi. Nikamwambia mama yake amekuwa mgonjwa, hebu kimbia tuone kama utamsaidia. Aki yenyewe huyo jamaa kuwa amevaa nguo, alichukua kitambaa akajifunga, akakimbia akakimbia akachukua gari akaniambia, Sara, kama utaweza kumbeba mbebe, mkuje na yeye hapa kwa geti, nimweke tu kwa gari tuende.
Ulikuwa analala alia kuzima
Nikambeba nikamchukua tukaenda kwa hospitali, akaweka maji, wakasema sijui ni acid zilikuwa juu.
hajashiba.
Kutoka hiyo siku mimi hao watu tunaheshimiana na wao mpaka saa hii
Mm.
Kunywa uji, kunywa uji.
tunaheshimiana mpaka ananiambia wewe ukiona dalili yote wewe nipigie simu, hakuna siku nitafunga simu sasa.
Mm. Pole sana bana, hiyo experience yako ni kali, ingawa tunacheka cheka kama wazimu hapa, ni vile tu yani ni vile ni vitu new. I'm learning, tuna learn sisi wote kwa pamoja. Na kuna mtu anasema ati tuambie manpower kama ni legit ama sio legit.
Lakini kitu yenye nadi
Ngoja Sara, kuna mtu anasema, kuna mtu anauliza kama manpower ni legit ama sio legit.
eti
Manpower ziko mingi, but most of the manpower agencies inaonanga ni sio yani hawashughulikii clients wao wakipatwa na shida. That is what I've learned from this hizi manpower. Na hizi manpower most of them huwa zinaoperatiwa na wanaume,
Kabisa. Ni vile sikuwa nataka kusema hivyo.
na hao wanaume wao hawaendi kufanya kazi. Unaona hao wanaume wao hawaendi kazi, ni wasichana wanatuma. Unajua au tuseme tu ukweli, agents wote ni watu wenye wanatumia akili ya kuexploit watu wengine.
Kwanza ukisikia, wacha hivyo vile yeye anasema mambo ya Dubai. Sasa hivyo anasema mambo ya Dubai, mi nikisikia hivyo natetemeka.
Manpower ni wakora. Kwanza kuna mwenye anaitwa Anthony. Anthony yeye ni mtu mbaya sana, na yeye ndio sasa, yani hizi agency
Na mwingine anaitwa Fini, sijui ni manpower ya wapi, anaitwa Fini.
unaona hizi manpower ni wanaume wanaoperate wenye wanatumia akili ya kuexploit wale watu wenye Wako less privileged. Tuambiane ukweli because hao wanaume hawajaenda kufanya kazi Gulf. For them kitu iliwasaidia walipata license na sasa wananunua hata unauzwa, naambianga watu unauzwa mpaka kwa ofisi, unamalizia money power, unaenda na mtu mwingine anakuuza mpaka kwa money power. Hao ni watu wenye wako biashara.
Krea, unataka kuenda Dubai, anataka kuenda Dubai kazi gani Krea? Usindanganywe na mtu. Watu huko wanalia kila siku. Wanadanganya wanaenda kazi ya kilina, wanaenda kutupwa kwa ofisi.
Hata kuna jamaa mwingine alinitafuta jana wa Dubai akaniambia huyu mtu mwenye anajiita Lucky Mama alimwambia ati atamtafutia kazi mzuri nje huko Dubai. Hii ni uongo. Dubai sasa hii watu wanahangaika mbaya. Mtu asiku na alafu unajua ni ngumu sana uconvince tu mtu ati hakuna kazi, hata housemaid hakuna kupata ni ngumu. Tuambiane tu ukweli.
Alafu kitu ingine mama, hawa watu wanasikianga Dubai wanaona kama ni place mzuri sana.
Ni vile tu mtu hawezi kuambia ukweli, yeye interested na commission yenye utampea.
Wanasikia Dubai, mtu anasikia ni kama place mzuri sana. Huko ni kuteseka tu, alafu umelipa pesa zako, umelipa commission, alafu uende huko uende ukafanyi we. Mi nikisikia Dubai alafu usikie unaitishwa commission nasikia kutetemeka.
Ruthless anasema huku Dubai, Ruthless anasema huku Dubai watu wanalala nje. Hello Lucky Mom, can you help in Asia countries Iraq? Iraq is one of the Gulf countries still. Tunajaribu but hakuna embassy ya Kenya in Iraq. Hizo cases zinakuwa complicated but we try. We try.
Eh, kuna mwingine hapa anasema
Okay, Clara anasema nimpandishe. Wacha nimpandishe, wacha nitoe zaidi.
mupandishe, shukisha mmoja mpandishe atuongee.
Atuambie huyo Clara, maybe yeye ndiye ananini. Clara umenini, wacha nikuchukue. Tunataka kulani, tusingoje watu waibiwe. Mtu akiibiwe ndio tunakuja kusema
Rakimamu, kuna msichana anakutumia inbox yako, anadanganya wasichana Nairobi, eti niko embassy ya Canada, niko embassy ya Dubai, ananyang'anya watu pesa.
eh, utanitumia. Alafu karibu hata nisahau. Sasa huyu mtu mwenye anajitaka Lucky Mom anasanyanga pesa za watu, anawaambia mkuje Nairobi napandisha watu ndege. Alafu imagine unapeana pesa yako hadi unaenda Nairobi. Na mimi nawaambia mimi sio agent. Watu walinipigia simu wakaniambia uko wapi? Wakati walifika Nairobi ndio aliwapea namba yangu akamwambia piga kwa hii. Halafu watu wakananigombeza, Lucky Mom tulikupea commission yetu. Nikawauliza lini? Tuliongea wapi? Si wewe ndio hii namba ya inaisha na 26. Nikasema wa
Nakwambia watu wakae wajaja.
mpaka wamesha
Siku hizi ya watu wanakoni watu sana, watu wachanuke by the way.
hey.
Ni shida yenye iko Kenya.
Na ndio niliambia
Sasa mtu akisikia tu mahali anapata nafasi, unaona tu ni poa, lakini watu wengi wanalia sana, wengi wengi wakujua kukoniwa. Kwanza ukisikia ukiambiliwa Dubai, wakora wako huko kwanza, na unatupwa huko na hakuna kazi.
Rakimamu bradangu alidanganywa eti anachukuliwa kazi Canada. Alidanganywa na MCA wa Kisii County, anatoka Masibi Ward. Alimdanganya tena, alichukua 650, sasa amefunga kila simu. Hakuna vile utampata.
Hebu Kirea tuambie.
Ah, nimewahi sikia hiyo story. Nimewahi sikia. Nikuulize aje, brother yako anaitwa Obasa?
Mombasa ni mwingine wangu anaitwa Simon.
Brother yako, kuna brother mwingine hapa sijui wa nani Kisii aliniambia amekoniwa na huyo politician bado.
Anaitwa mimi hata nikimuongea hakuna shida, hakuna kitu atanifanya. Anaitwa Christopher Onsaga. Ni MCA wa Masibi Ward.
Nasema mwenye kukoniwa alikuwa anaitwa Obasa. Sijui ni Kibiego.
you want to eat.
Acha niwaambie, mimi nilikuja na mwenye anaitwa Dickson.
Eti
Sikiza kidogo ndio nishuke. Mimi nilikuja na mwenye anaitwa Dickson, alikuwa anasema ofisi yako iko huko Nairobi. Sijui ofisi jina but alinishughulikia, nililipa.
Hata wamesema Sara, watu wamesema Sara unyamaze kwanza, pumzika. Watu wamesema Sara unyamaze. Clara.
So akanilipisha 60K na within a month mimi nikakuja nikapokelewa na ofisi ya Wafilipino. So huku si unajua unafanya tu video waki kuadvertise mpaka upate nyumba. So mimi niko sawa, lakini kuna mwenye sasa tulikuwa tunakuja na yeye akamnyang'anya passport na mimi nimekuja. Unaona, sasa sijui jina ya ofisi yake. Sasa kuna mwenye anataka kukuja, huyu mwenye anamleta anaitwa Noel, anaongea Kiswahili cha Mombasa.
Akaniambia mwenye atampokelea ofisi huku, nilikuwa nafikiria ni ofisi inaitwa Zainab, but hiyo msichana anajiita Jane Anyego. Ati sasa analipisha 60K. Kama unajua kupika 15, kama hujui ni 1,000 maniukama. Sasa nilikuwa nataka nijue kama watu ni wa kweli ama la. Juu unapata vile mnasema anakwambia ako na ofisi, alafu akiendaenda anakusambaza anakusambaza, unapitia watu kama 10 ndio ufike kwa hiyo agency ndio tu wakule. Alafu sasa hawa wenye mimi walinipokelea waliniambia agency wa Kenya wengi ni wakora, kwa sababu hiyo commission huwa tunalipa hatufai kulipa, ni yeye anafaa kulipa juu analipa adabu. Nikifika huku nikipata kazi analipwa. So amekula pesa zangu akaweka kwa mfuko juu hakuna ticket analipa, hakuna visa analipa. Visa inatoka kutoka kwa employer wa huku ndio anakuinvite nayo. Lakini sasa ule anakudanganya sijui 30K ni ya visa, sijui ingine sijui ni ya wapi. Hakuna kitu. Ujue kazi yake tu ni ya kukaa na kukutafutia tu kazi. Kitu yenye unaweza fanya online, unaweza ingia tu hata LinkedIn na uapply na upate kazi direct. Unaona? Ama ni aje Mam Debra?
Ni hivyo, lakini sasa si unajua kuna watu wengine hawajui mambo ya kuapply, lakini tuseme tu kweli, agent kama wanaitisha commission, wanafaa tu mtu anachukua tu pesa kidogo tu, sio yenye uko sure uende kupata kazi unachukua pesa mingi. Mtu anachukua 130, 200 alafu apei mtu kazi. At least pia yeye aseme nataka tu service, kama ni service, kama ni 10K, kama ni 15K, unajua hiyo inaeleweka kushinda mtu aenda auze shamba alafu akose.
Alafu kuna pesa Alafu kuna pesa yenye mimi kwanza nililipa airport. Kuna pesa yenye wanalipa airport. Nikauliza ni ya nini? Hawataki useme ati ni kazi. Wanasema like ni unaenda visiting ama unaenda business tour hivi, unalipa 3K kuhonga hao watu. Na sasa hiyo umempatia 60K zake.
Hiyo simu isizime kwa sababu ninatumia. Chukua ucharge.
Ni kubaya.
So watu wajaribu pia, kama mtu ako na knowledge ya online kidogo, jaribu kuapply. Bali penye unaona ulipa unawachana, ukiona watilipia hiyo ni scam.
Mimi manpower, mimi nimesikia story yake, but sasa nikasema ai, nitawatafuta. Mimi siamini hiyo manpower.
Kuna mtu ananiuliza like mom Debra, sasa unaweza peana connection ya work? Hapana, hiyo sipeani. Watu wanatafuta maagent wao. Mimi kwangu watu wanakujia mshene peke yake, mshene na mwenye anahitaji kurudi nyumbani asaidiwe hivyo, lakini kupeana connection is a no kwa sababu watu kama ati wanaona like mama anafaa kuwe agent. Sasa ndio maana unaona wana misuse hiyo opportunity. Mimi I'm not planning to become an agent because we mi niko hapa nadanganywa nipeane 150 nibadilishiwe job huku Dubai.
Mimi naweza sema mwenye anakuja huku, unaweza kuja na ukose kazi, hata wakuleta kwa hiyo ofisi na ukose kazi. Kitu cha pili, mtu mwenye ako na bahati sana ni mtu mwenye ako huku. Juu unaendaga online una apply kazi ukiwa huku, unapataka kazi haraka kuliko wewe mwenye uko Kenya. The same case ukiwa kwa mfano kama Kisii, utafute kazi Nairobi huwezi pata, but ukiwa Nairobi unapataka kazi haraka. Ama
Ni kweli. Kuna mtu anasema waambie uko na mchele na sukari, mafuta, hiyo ndio connection.
enda LinkedIn
Eh, pia anauza mchele na akina mimi mbona huwa nasahau wingi biashara yangu kweli. Nauzanga mchele ya Tanzania na sukari brown sugar. Ukitaka unaniambia, hata shopping nitakufanyia by the way. Na hiyo biashara yangu ndio inanilisha by the way, sijui mbona huwa siipendi, napenda mshene kushinda biashara yangu. Huwa mnipromote, ukitaka kunipromote namba yangu ni 0727846930 iko hapo kwa screen. Alafu watu wa tap screen. Tuko hapa kulani, lakini kuna watu wametulia tu. Watu wa tap screen, kama huongei tap tap screen at least tuone vile kunaenda. Kuna mtu ukisema unataka job na unaona kuna mtu amesema ako Dubai. Clara anasema ako Dubai. Ah, Sara huyo ako Oman anakukaribisha huko kwa mbuzi. Ah, watu wako hapa. Ongea na wao. Sasa mimi yenyewe siwezi wapea. Mimi nitakuita ukuje sokoni tuuze mchele. That is the only thing naweza kuambia.
Kuapply online, enda hata Google. Wacha niwaambie tu kitu simple. Enda hata Google, andika jobs kwa mfano nataka Qatar, jobs in Qatar, cleaning jobs in Qatar. Itakuletea nafasi mingi, ikuletea nafasi mingi. Hata utafute hata mtu kwa cyber akusaidie kuapply. Utaona mtu anasema kama huku mimi ni mpishi, utaona kuna mtu mwenye anataka kazi anasema maybe sisi ni Italian family, tunataka maybe a lady from this place mwenye anajua kupika hivi, mwenye tutakuwa tunampatia one day off, mwenye anajua maneno na kitchen hivyo.
Hey, ni Mm.
Si, ama unaenda tu Google unaandika jobs in Dubai cleaning hivyo, unapata tu client direct, wewe kwa yeye.
Alafu hata unaona hata Nairobi mimi kwanza kabla niende Saudi Arabia nilikuwa nafanya kazi Nairobi. Nilipata kwa bureau. Hizi bureau, kuna bureau ziko Nairobi, una search bureaus in Nairobi. Utapata wanakwambia kuja kuja na ID yako, unatafutiwa kazi. Ukibahatika unapata kazi nzuri. Na mimi wanaambianga watu wenye wanataka kuenda hizi za Nairobi, nawaambianga tu nitawatuma kwa hiyo bureau yenye nilitafutiwa na nilikuwa nalipwa 20K.
Kwa fani uko wapi?
Ah?
Huyu mwenye ako kwa comment section anasema please, niko Dubai one month office sijapata kazi, I need help. Juu unachaguliwa vile your experience. Wacha nikuambie, if umewahi enda Gulf tena, kuwa na confidence.
Yeah.
Unasema I'm funny, maybe 28 years old, a mother of one, I know how to cook. Unasema chakula chenye unajua kupika. Kitu kingine cha pili, hata kama hujui kupika, tafuta ile app inaitwa Pinterest. Uliza hapo kwa hiyo search, how to make biryani, how to make shurba, hizo vitu una cram. Google, enda kwa YouTube, angalia hizo vitu, ni kumix tu spices. Kwa mimi nilipita aje? Si lazima tujue kupika, hakuna mtu halisi. Mpishi hapikagi chakula mbaya, ni taste tu inabadilika na inakuwa sawa. Courage. Unakuwa unasema mimi najua kupika, mimi nawafunza, si ni taste.
Unasikia tu ni test tofauti.
Unajua ni wajinga tu, akitaka chakula kitamu tu hivyo, wao anakula mpaka chapati siku hizi.
So ni fani si ufollow huyu Clara. Huyu mwenye ako kwa fani si ufollow Clara, maybe atakuelekeza zaidi.
Aya, pani mimi hata najua, mimi hata hii familia yenye niko wanataka mtu but hawataki, hawapendi kiherehere. Niliambiwa nitafute msichana but wanataka mwenye niliwapatia, wanataka ofisi yenye itampokea yenye wanajua, but naogopa juu wanakuja kwa kina mama ya msichana, naogopa
Na mimi hata mimi advice ya free naweza kupatia.
usikuje,
Unaweza leta mtu kwenye unafanya kazi hata kuharibie. Mimi hata na discourage hiyo kitu kwa sababu kuna msichana alinipatia story nikamhurumia sana.
ndio hiyo. But ukiwa huku mimi nitakusaidia.
Alimaliza kurudishwa nyumbani.
Ukiwa huku unafanyaga hivi vitu ni online, unaenda kwa peji kama ya hizi maofisi kubwa kubwa za Zaina, sijui ingine inaitwa Erbutan, unaangalia huko unasikia wakisema ama hizi zenye zinajiitaga maid sijui ni what huku Dubai, unasikia wakisema msichana nini nini, una inbox hizo namba. Kama huna hiyo credit ama nipatie, nitawauliza alafu niwapatie connection hivyo hivyo tu. Kwani hata mimi nikitaka saizi kazi ingine, si ninatoka tu huku nina apply one, naenda direct, niko sawa kuliko wewe mwenye uko.
Ngoja, ninajua niko na 35 39 minutes na wengine hawajaongea. Kuna mtu ako hapa anataka kuongea, watu waongee basi. Na unajua hii show inaisha one.
Wacha nishuke, nitawajibu baadaye.
Thank you, Clara. At least we have shed some light.
Thank you so much.
Okay.
Yeah.
So guys, mwenye ako hapa juu na anasikia kuongea because tuko karibu kumaliza show by the way. Some few minutes tu. Sio even 39 30. Utakuwa na roho ya kusaidia, lakini mwenye unasaidia hujui mwenye unasaidia. By the way, mimi naambianga usilete mtu ati kutoka nyumbani ati akuje penye unafanya kazi, mtafutie mbali, tafutie kazi mbali na wewe. Ukimleta kwako utafukuzwa, uache kazi yako nzuri kwa sababu ya mtu mwenye ako na wivu. Mi na discourage usilete mtu mahali penye unafanya kazi. Advice ya free ni ya one bob, lakini itakusaidia. Aha, kuna mtu hapa juu. Triza, Triza,
Yes. Saseni,
mambo,
niko poa, mko aje?
tuko poa.
Tuko sawa.
Uko na mtoto?
Nawasikiza tu pia. Mi niko Riyadh, niko Saudi Arabia. Eh, niko kazi ya, niko Saudi Arabia. But nawasikiza tu.
Oh, wewe ndio uko na mtoto hapo?
Yes?
Triza, umetulia. Kwani uko na mtoto hapo Triza?
Eh, niko na watoto alafu network yangu ni kama ni mbaya. Niko na mtoto hapa wa miezi 2.
Oh.
Yeah, but niko poa mimi.
Mtu anasema uweze pipe na kiatu ya boy second hand number 36 please. Tunakuombea upate destiny helper akupatie hiyo kiatu unaomba. Na kuna mtu ako na connection ya job aniambie natafutia mzee wangu any job any place. Hey, wazee wengine wako na bahati. Haki si watu wengine wako na bahati. Kuna hiyo story yenye nilisikia ati msichana alitafutia mwanaume kazi ni Qatar, alafu akaenda akapata mpango wa kando. Akaona huyu mwenye amemleta ni bure. Basi kama kuna mtu ako na kazi utapata tu mama. Watu wanapenda wazee wao. Watafute kwa pamoja. Okay. So Triza yeye amesema ako na watoto. Sasa kwa hivyo Triza tutakuacha ulee watoto.
Yeah, nawasikiza tu. Nawasikiza tu though.
Katish,
Eh,
mambo?
poa sana.
Tumemiss sauti yako hapa bana. Ulipatana na mwingine hapo wa mbuzi sasa nguvu ni same.
Mi uzuri sina mbuzi, nawatia tu nguvu. Mi niko town.
Wewe ni mtu wa tao. Hebu tuambie latest from Oman mama.
Mi nawatia nguvu. Mi ni kuwatia nguvu. Ah, mi sina maneno, huku kumetulia tu, hatuna maneno, tunangojea kurudi kwetu.
Uko na mpango wa unarudi nyumbani lini?
Narudi na Desemba ama Januari hapo.
Kwani unaendelea kusukuma masiku mbele we nawe.
Kwa nini ulikuwa unataka nisukume nyuma?
Ya tatu ulikuwa unashangaa. Si ulikuwa unasema unaelekea Dubai.
Sasa nimerudi Oman. Sitaki Dubai. Si nimeona venye mmesema Dubai ni kubaya. Sitaki.
Wewe pia una msimamo. Mungu akuonekanie.
Uzuri tu unajua mahali niko, si niko Oman. Sasa si unajua hapa kwa comment section lazima uchangamshe watu, watu wasione ni wao wanateseka peke yao. Tuko wengi.
Kuna mtu anaulizia penye nauzia mchele.
So lazima tuchangamshe watu kidogo.
Mchele wangu inatoka ni online, nauzia TZ. Eh? Mchele nauzia TZ lakini na deliver countrywide Kenya na Tanzania. So utaniambia penye unataka iende itafika.
Pandisha, pandisha principal. Pandisha principal aongee.
Wacha tuone. Huyu principal inakaa kuna matamu, nimeona kila mtu anasema principal principal. Ndio anaingia Diana Master. Watu leo wako na majina.
Yeah.
Diana,
Mambo,
poa.
mi niko poa nashukuru.
Una master wapi hapa?
Niko Dammam.
Wapi ya Dammam iko aje? Dammam ndio ilikuwa base yangu by the way guys. Ilikuwa nafanya kazi Dammam.
Dammam iko poa tunashukuru, ni jua tu.
Sahii ni kale.
Jua ni kali hata huwezi toka nje.
Umekaa kwa muda gani saa hii Dammam?
Niko na 8 months. Lakini mi
Hebu ambia wale wageni wenye wanataka kukuja hapa.
nafanyanga house to house.
Unafanyanga?
House to house.
Oh, wewe ni wa house to house. Kwa hivyo umeenda nyumba ngapi so far?
Eh. Nyumba ya kwanza nilikaa miezi 4 na wiki, lakini nayo nilikuwa nayapitia tu, lakini nilivumilia nikarudi ofisi.
Ulikuwa unayapitia aje sasa?
Yaani niliangukia ya ndoa ya watu wenye hawajakomaa akili. Kelele ndio hiyo, kupigana ovyo ovyo. Nikavumilia tu nikamaliza contract yangu nikarudi ofisi.
Mimi nataka kujua penye ulikuwa unasimama wakipigana.
Hiyo time walikuwa wanapigana, mi nilikuwa najificha kwa choo na mtoto.
Wanapigana, wakimaliza tena anarudi kwa rumu yangu. Tulikuwa rent house. Na hao watu wakipigana, huwezi karibia karibu.
Mm.
Mi nilikuwa nalia, lakini nilivumilia tu
Ngoja.
mpaka nikasema kweli Saudi iko hivi.
Wanarushana ni mangumi. Wanapewa na
We,
eh.
lakini saa hii niko kwa maadhi mwenye amekomaa akili.
Ngoja.
Na ulikuwa unasema
Watu wanasema usiende kwa maadhi kwanza, ngoja kwanza, watu tunataka tujue vile walikuwa wanapigana. Unaona watu wanasema tuko hapo kwa kupigana. Hapo comment section wanangoja tu wajue hiyo kupigana. Na baada ya kupigana walikuwa wanakumwagia hasira, wana transfer hasira yao kuja kwako.
Na mtype screen, mtype screen tupewe mshene vizuri.
unaona unaona like mom huyo
Daana. Wakishapigana wanakuletea hiyo hasira yao kwako.
unaona mama ndiye alikuwa na hasira. Unaona wakikosana na bwana yake, hii hasira yake yote wewe ndiye analeteanga.
Mm. Mhm.
Na mimi kitu yenye nilikuwa sikuwa nataka kumuongelesha, anaongea tu. Yaani nilikuwa nalia nalia, nikipiga simu kwa ofisi, ofisi wananiambia Diana, just be patient. Nikaendelea kuomba, nikasema ee Mungu wangu, hii contract itaisha kweli nirudi ofisi? Juu ukirudi ofisi ukikaa huko watakukata mshahara usipomaliza contract.
Mm. Na hii vita yao wanapigana ni mangumi ama wanapigana na watu kurushana masufuria, ni wanapigana aje na ni mangumi.
Lakini na na huyo ni mangumi, mama anarusha makosho ni mapiro kwenda huko magrasi sisi zenye wanaekanga maua wanarusha, walikuwa wanarusha vitu na tulikuwa tunakaa 60 floor. Sasa unashindwa utaepa aje?
Mimi napenda hiyo vita.
Na hawa watu wanagombana vibaya, si kama watu wa Kenya by the way.
Mm.
Sasa mama akiwa na hii hasira yake anakuletea hiyo yote, wewe ndio hiyo siku wewe ndio utapepa hiyo stress zake zote.
Alafu wakipasua hizo maglasi sasa kazi yako ni usafi. Hapa sasa ndio mshahara inaingia.
Sasa akipasua hiyo grasses na hao watu wanapendanga kunini kujaza hizi macards wanarusharusha hapo kwa nyumba. Sasa inabidi uchukue vacuum, anza kuvacuum na uanze nyumba uipange ikae sawa sasa.
Mimi hata mtu kwanza vile Waiguru akikuletea kujua hizo hasira saa ile anapigwa ama wanapigana. Mimi hata hiyo itakuwa furaha yangu hata kama nitakuwa kwa choo mimi wewe ulikuwa unafanya makosa ya kulia. Mimi sitalia.
Unaona shida ni gani? Alikuwa na mtoto wa 1 year 3 months. Sasa ako katoto kakiona hiyo vita na kao kanaanza kulia kananikimbilia kananishika. Sasa nitaenda na yeye wapi jameni? Na huyo mzee watoto wangu alikuwa na mabibi wawili. Sasa huyu ndiye alikuwa bibi wa pili.
Huyo alikuwa tu mpango wa kando. Hiyo ilikuwa mpango ya kando na hasira zote.
Maybe huyo mzee akienda ameenda sijui nyumba ya kwanza akaa huko. Kurudi atakuja agonge mlango na madha niambie usifungue mlango, agonge agonge aende. Ah, mpaka nikasema wacha contract iishe nirudi Kenya. Nitakuwa nikiyapitia mpaka nimalize contract ya 2 years.
Mm.
Lakini saa hii niko kuzuri.
Sasa yuko kwa mama mkubwa umesema.
Eh, niko kwa mama mkubwa ana watoto, mtoto wake last born ako na 26 years, msichana mkubwa ako na kazi.
Mm. Sasa unajua hiyo ni bahati ya, yani ni bahati ya mtu. Saa ingine unaweza ona maisha imekuwa ngumu, lakini tena Mungu akufungulie njia.
Eh, nilikuwa naomba.
Na kwa hiyo mm.
Nilikuwa naomba Mungu wangu nikirudi ofisi, haki nitangulie nipate mtu mwenye amekomaa akili. Na nilipata.
Mm.
Juu huyu hata akinunuliwa nani like mamu, hata mzee ameenda sijui supermarket, amefanya oda ya nguo ameleta kwa nyumba. Unapata mama anamgombanisha, anapiga milango, anamfukuza.
Kalikuwa kakana kalikuwa na 20 24 years yapo, lakini alikuwa mkali.
Hiyo alikuwa hajakoma, alikuwa sasa kama alikuwa mkali si angekalia tu bwana yake fresh. Juu alikuwa mpango wa kando, bado ako na hasira, bado atakaa na tu na hasira zote.
Mi kitu yenye ilikuwa inanistuanga kalikuwa kanalialia ofyo ofyo na kudinywa ofyo ofyo. Alafu hiyo mambo ya kudinywa na kurusha manguo, maboksa huko, suruali huko. Alafu akidinywa unaambiwa enda upange hiyo rumu ikirini, utoe machupi zao. Hiyo vitu ilikuwa inanisinya na ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuja hii kazi. Eh, nyumba ya watu wadogo iko na challenge.
Kumaanisha nyumba ya tenti ni hatari.
Hmm?
Nyumba ya nini ni nini sana nyumba ya yani vitu zenye zinafanyika nyuma ya curtains sio vitu mzuri. Yaani ni mtu anang'ang'ana tu kwa sababu ya kutafuta pesa.
Ni mbaya. Nyumba yenye watu hawajafikisha tata and above ni nyumba mbaya sana. Nayo ilikuwa inataka mtu mwenye unavumilia tu. Sema Mungu wangu nishikilie mimi nimalize contract yangu nitoke huku nikienda nikiendanga.
Hakuwa anakuonea wivu, hakuwa anakuonea wivu aseme maybe bwana yake anakutaka.
Hapana. Juu mimi nilikuwa nikimaliza kazi naingia kwa rumu yangu nakaa huko. Na ninafunga sometimes unapata akiona sijui bwanake anapita anakufungia kama bwanake ulikuwa jikoni na bwanake anatoka sijui nje anaenda bedroom. Akiona bwanake hiyo ukiwa jikoni amefunga mlango.
Anakufungia hapo jikoni.
Yeye anakufungia usione bwanake.
Mchawi mwizi hataki kuibiwa.
Hiyo kitu ya kutembea kwa mimi sikuwa napenda haki. Nikasema kweli Gulf iko hivi,
Nakwambia, nakwambia.
lakini lazima ukae mvumilivu.
Sasa ilikuwa ni kionjo. Hiyo ilikuwa tu ni kionjo.
Ai, sahii mahali niko niko sawa, hata naomba nimalizie contract huko.
Ulikuwa umechukua ya siku ngapi?
Huyo mata alichukua ya 8 months na baada akaniambia kama unaendelea kufanya kazi poa, nitaendelea kurenew. Nikamwambia sawa, hakuna shida.
Wow. Sasa Mungu mbele na kazi yako izidi kuongea.
Mm.
Kuna huyu principal alishinda kitu hapa juu.
Amen.
So Diana, thank you. At least umetupea mshene. Unajua we are learning from this mshene mshene kiasi kiasi. Eh, haki hii show inaenda kuisha.
Ni hivyo ni hivyo.
Unajua nimekuwa addicted na hii show. Nimekuwa addicted na hii show, sitakangi kuimiss. Ako wapi principal? Ati yani vibwana vyenyewe hata hadi uende Kisii ubaba wa Kisii kama watano hivi. Principal tuambie.
Hey, mambo zenu?
We Mr. Poa.
Pia mimi huko niko poa. We, mwenzetu anaongea hadi nimeshinda nifanya aje, hadi nimemhurumia.
Nani?
Haki hao watu hawana huruma. Huyu demu mwenye alikuwanga hapa anaongea, sija anaitwa Diana. Diana uliyapitia.
Acha nikwambie.
Na sasa principal,
Mimi Hmm?
principal, now that the way ni principal utatuambiaje watu watafanya mtihani huu mwaka ama umejibebea jina?
Yeah? Hadi mimi nilisikianga ati hakuna exam kwa hii mwaka. Sasa sijui ni ukweli ama ni uongo. Naona tu pita pita kwa mtandao, sijajua kama ni ukweli. Lakini nilisikia KCSE
Haki tuombeane tu mema kwa sababu unajua mi naona kama hakuna KCSE. Sasa ndio nashindwa. Yaani mtoto atarudia kwa shule for free ama bado wazazi watalipa?
lakini hakuna mwenye atarudia kabisa, si watoto watachoma shule.
Sasa watu wamesema ufanye haraka wako hamaa. Tupatie mshene. Turudi sasa kwa mshene.
Leo mi sina mshene, leo mi huku niko poa, ndio napika lunch huku Damamu. Watu wa Damamu mnisalimie hai.
Oh, mko na Diana pia kwa mama amesema. Mko pamoja.
Hello guys.
Queeness,
Hello, how are you?
mambo?
Poa, mko aje kwa hii nyumba?
Fine. Tuko poa.
Mi ni Joy, niko Riyadh for 3 years now. I thank God. I've seen God through those 3 years.
Amen.
Nakupenda sana The Lucky Mum, huwa naingianga kwa hii show yako, sijai panda hapa niwasalimie.
Nimeona comment section ukisema nipandishe, nipandishe. Watu wanasema ulete mshene.
Eh, leo nimesema wacha niwasalimie juu huwa nasikizanga tu kila siku.
Hebu tupee na wewe mshene yako, kwa hakuna vile unaweza kuja hapa utoke na mshene za wenyewe na wewe umetulia. Tupatie yako ya
Mi sina moshene The Lucky Mum, nimesema leo niwasalimie juu huwa unafanya kazi mzuri. We ni mtoto wa nyumbani kutoka Nyamira ya kuna classmate wako anakujua, huwa tunaongea na yeye ananiambia Lucky Mum tulisoma na yeye.
Ai, yaani nani huyo nimfanyie shout out?
Herida Orina, you can remember her?
Anaitwa Hilda, namjua. Alikuwa classmate wangu kutoka form 1 red mpaka form 4 red.
Yes, yes.
Wow. Yeah. Tulisoma na yeye by then she was my friend.
Huyo sasa yeah, she's my neighbor at home and she's my friend. So huwa tunaongea. Hata juzi kuna siku nilikuomba namba hapa nikakuambia nampea.
Na mbona hajanitafuta?
Atakutafuta tu, nilimwambia unauza mchele, akutafute akupromote.
Anafaa ku Wow. That is nice. By the way tulisoma na yeye.
Eh,
I know her very well. Tulikuwa na yeye Sironga Girls.
so mi niko hapa Riyadh nikikusikiza when I follow your story, ni kama ulikuwa kwa nyumba kubwa kama yangu, lakini I thank God where I am, niko na peace cause it is from ground to that floor and the family members they are 10 plus me we are 11.
Ni Tunatoshana. Tunatoshanisha.
So si unaona huwa nakufuata tu.
Kabisa kabisa nimeona. By the way, kazi haikuwa rahisi. Mimi hata sahii mtu aniambie niende kufanya kazi, aki nitakataa. Mimi ile kazi ilinifunza lesson.
Yani si kurahisi, lakini ukizoea na ukipata watu hawakupigii kelele, they give you peace, peace of mind, unafanya kazi vizuri.
Lakini Joy, wacha nikwambie kitu moja Joy. As much as watu watakupea peace of mind, by the way kuna vitu mingi tu mimi na encourage watu wafanye tu for a short while, mtu uende kujijenga because ukirudi nyumbani tena unaanza fresh.
Mm? Eh.
Like unaanza kila kitu afresh.
Eh.
Yani unacheleweshwa maybe 3 years behind kama Joy amekaa 3 years. Yani unaenda kuanza fresh, you are going to make new friends. Yani unaenda kuanza maisha fresh is not easy. Ndio unaonanga watu wanasema oh, mtu alitoka Gulf akaenda akaparara. Aki nakwambia haikuangi rahisi because umeadapt maisha tofauti.
Yeah, of course.
Ukirudi nyumbani kuanza kama unashindwa sasa, like wanaweza kuwa wazuri kwako, si ati wanakupenda, wanapenda kazi yako, lakini wewe akili yako inakwambia uko hapa uko hapa, lakini by the time unarudi nyumbani unaona watu wananunua data ya 20 bob, data ya 10 bob, hata hiyo 10 bob saa ingine unakosa ku afford.
Yeah. Yeah. Let me tell you the lucky mom, it is true because mi naweza kusema huku wanapenda kazi yangu, of course, wanapenda kazi yangu kabisa cause I worked with them 2 years 8 months, nikaenda vacation for 4 months, then I come back. So nikapata si walichukua msichana wa nje, hawa wa nje tu wa house to house, wakakuja wakafanya kazi for those 4 months, walimchukia kabisa, hawakumpenda kabisa. Yani nilikuja nikapata nyumba ni kama choo, wananiambia hajui kazi, hajui kazi, ni mbaya. Hata walikuwa wananipigia simu nikiwa Kenya. So vile nilikuja, acha niseme the lucky mom, kukaa huku sana is like you are wasting your time. I've seen a lot of people wanakuja hapa, they stay here 5 years to 10 years, but wakirudi Kenya wanarudi tena wako tu, yani tu vile walikuwa, maisha ni yale yale.
Nakwambia hiyo ni kweli.
Niko na wengi, yani mtu anarudi Kenya kabisa, alikaa 5 years Gulf, lakini akirudi unapata tena ni yule maskini hoi hai.
Sasa ndio ni tuombeane tu mema, Mungu atupee grace. Ukiupata tu pesa kidogo urudi nyumbani, kabla huja waste miaka 10 urudi tu nyumbani.
Eh,
Wacha niambie watu siri moja.
which,
Siri moja ni ile wewe unajua umejoin us ni vile umerudi kwa the same house. Kuna watu ukienda sahizi kama wewe ni ex Gulf, unaenda kwa nyumba ingine sasa mpya.
yeah.
Unaona kila kitu imebadilika, watu hata boss ataanza complain anasema you said you had worked in Saudi before. Yaani unaona kila kitu imebadilika, anaona kama hujui kazi.
Yes.
Yaani ni kwanza pia nyumba ingine uende uchange nyumba, inaona ni kama ndio unafundishwa kazi.
Yeah.
Ama boss anakuuliza ati huko penye ulikuwa mlikuwa aje?
Yeah.
Maybe unaanza kucompare ile familia yenye previous na saa hii. Sasa watu wanakuanga na wivu, mtu anaanza kukuchukia na hilo. Anaanza kukufanyia maisha yako inakuwa ngumu.
Eh,
Huko unaosha ukuta huko, lakini hapo unaosha ukuta unakosa mpaka nguvu. By the way, huko unasema "Oh, kwani la mama sijui kupika na mimi ni ex Gulf." Ulipikia ule tajiri wako akazoea zile machakula zako huko. Saa hizi huyu ni mtu tofauti, it's like unaanza fresh.
Yes, that's exactly is the truth.
Yeah.
That's why mimi niliamua nikasema let me come back to the same house juu kwenye niko, of course they are 10, but mimi huwa sipiki, hakuna kitu napika, hata chai niwapikie, alafu kujiserve kama ni kukula, wakipika anaserve kila mtu, wanachiekea kwa nini, wanakula, wanajiserve wenyewe, wanakula, wanatoa vyombo, wananiekea jikoni, ninaosha. I love there is nobody following you from behind ya kuambia hapa hujaosha, hapa hujapanguza. That's why I love them. Wakiona makosa wataniambia usiku, "Joy, when you wake up tomorrow you do this and this and that's all."
Unaona, kuna mtu anasema Kayo anasema haki ni mimi. Juu nakwambia, yani nimeona tu watu wanaenda Fani amesema amekaa kwa ofisi mwezi. I think sijui tupe nafasi because imebaki 8 minutes. Leo nita keep time, lazima ni keep time. Hii mshene ina
Don't keep time today, mama. Let us share.
Karibu sana join us. Ni hold mwambie nitafute. Fani.
Hai, nimekusikia Raki mama wayo.
Sawa.
Fine.
Niko poa pia lakini siko poa vile sana. Niko Dubai, nilitoka Iraq. Mimi ni timu yako. Wale tulikuwa tunachati huku Iraq, ila mashida shida ya Iraq nilitoka huko nikiwa safe, but nikakuja tena kujitafutia Dubai. Kuna mwenzetu huku alikuwa anasema juu ya kusaidia, ndio nikapanda juu. Nilikuwa hapa tap tap hapa chini nikapanda, niko na mwezi mmoja sasa, niko karibu kumaliza miezi 2, sina kazi. Sijui mtanisaidia aje kwa advice zenyu juu mi sijawahi ona hii cause agent wangu aliniambia ninakuja tu direct, ninaenda kwa kazi vile tumezoea Saudia na Omani kila mahali, lakini hapa kumenikalia ngumu sana, sijui nitafanya aje, na niko na watoto wananitegemea wako shule.
Ulilipa commission Kenya Fani?
Ni riba ya 70K.
Na ulikuwa umeenda kutafuta tu kazi ya nyumba
Kucha kazi ya nyumba.
na bado hujapata.
Sijapata.
Na unajua sahii
Unachaguliwa kwanza, unafanya video, hiyo video sasa ndio inakutafutia market, na wanataka mtu anajua kupika kila kitu. Juu video yenye nilifanya kutoka Kenya, nilifanya nimeenda mahali fulani, nimeenda mahali fulani, nimefanya kazi. Lakini sasa ukifanya hivyo, hawa wanajua unafanya, unajua kila kazi yote. Sasa ni kuchaguliwa. Nikichaguliwa naulizwa unajua kupika keki, nakataa juu hawataki kuenda kukuonyesha. Sasa shida iko hapo, sijui nifanye aje.
Hawezi, unajua unaweza sema unajua kupika na uende huko uonyeshwe juu saa zingine unajua kwa Mwarabu sio kujua, kwa sababu utafika kwa mimi nataka keki yangu ikuwe hivi, alafu kuna wale wengine wenye hawatataka kukuonyesha.
Wanasema unajua kila kitu na unajua unaenda unafanya kila kitu, kazi ya nyumba yote, hakuna mwenye anapika, ni wewe kila kitu. Kama watoto ni 10 ni 10, nyumba ni kubwa, anakuambia hivyo.
Na mimi naweza kuadvise uchukue trial, si unaweza chukua trial useme unajua kila kitu, at least uende upate.
Sasa jibu
Maybe mtu anaweza kuuliza na upate hizo vitu hana kwake ya kufanya.
Maybe lakini wanachaguanga ni kuchaguliwa tu. Sasa nimekaa mwezi moja mzima bila kazi.
Na nini yako iki expire, si umeenda na visit visa?
Sasa hapo ndio nimeshindwa.
Mimi naweza kuadvise tu ukue nini, like kama utapata tu mtu mwingine umwambie tu unajua kufanya kila kitu, at least ukibahatika kupata, alafu uende ukue active because ni kujituma, unajua kazi pia ni attitude. At least ndio upate mtu mwenye atakushikilia mkono, kwa sababu bila karatasi utarudi nyumbani kama hiyo 2 months, kama ni 2 months ama ni 3 months, hiyo visa iko, utarudi nyumbani kama utakuwa umepata kazi, kwa sababu hakuna mtu atakupea kazi.
Mi sikuwa najua kama ni hivyo juu kama hao maagent wanatudanganya sometimes eti unakuja kazi direct, ningeacha tu niende Iraki.
Ona huyo anasema mimi nilisema najua na nilikuwa sijui, nikaambiwa nipike hiyo keki, niliomba vitu za Kenya, ilibidi anifunze. Unaona? Unajua agent kitu ako na nini target yake ni apewe commission.
Yeah,
Yeye unajua ni apewe commission. Mimi si ninataka kuuza mchele. Mimi kitu nataka tu nimununue mchele. Kutokuwa na huko mbele sasa sijui kama utaenda kupika ama utaenda kupeana.
yeah.
Yeye sasa huyo ni agent pia.
Mm.
Aidha wewe anataka akuconvince umpe hiyo 70K, umpe hiyo 100K, yeye aendelee na maisha yake ya kutafuta customers wengine.
Mm.
Lakini sasa ikifika kwako sasa mpira iko kwa mikono yako. Unafaa sasa useme unajua kila kitu uende ufundishwe. Juu the good thing ukipata boss anaenda kukutafutia ikama. Sasa without papers hautafanya kazi Dubai. Ukweli tu tuambiane.
Na unajua akikupeleka, kuna wengine wengi wamerudishwa huku, anaambiwa nenda upike kama ni, wacha nikwambie, kama ni, wacha niseme makorona, kama mtu hujui kupika makorona, imagine anakupea hiyo test, anakwambia enda kwa jikoni upike makorona. Wengi wamerudishwa huku, kama hujui na unakaa jikoni tu hapo bila kuona kitu chochote unless ugoogle na hujui chenye unaweka na kuna mwenye ajui hata kupika hiyo, wanakurudisha tu.
Hata usiogope, mimi nataka ukuwe mjasiri, usikae kae, at least ujaribu jaribu instead ya kukaa ukiogopa.
Ni vile sijachaguliwa basi, niko tu huku.
Maybe ni kucha. Alafu sasa huyu agent wako wa Kenya ana connection na huyo agent mwenye amekuweka huko, ama ni wale watu wa mlango ya nyuma?
Ako nayo, hata nilimuuliza kukuaje sasa, mi sijaona nikienda kazi, akasema we tulia, utapata kazi. Na unaona sasa vocation imeanza, watu wanaenda vocation.
Alafu pia kwa vitu zote pia usisahau kuomba Mungu. Unajua ule Mungu mwenye alikufikisha hapo is the same God atakupea kazi. Pia unajua kuna there is power in prayer.
Yeah,
Unaona pia uwe mtu wa kuomba.
ni
Imagine hautatoka tena alafu tena urudi hivyo bila kazi.
sawa sawa. Sawa sawa. Asante Lucky Mum. Mimi ni yule mwenye nilikuwa Iraq, tulikuwa na mshene mwingine, nikawaonyesha mahali nilikuwa nalala, nikalala, nikaanguka chini kitanda.
Yeah.
Ni kama unanijua. Ni sawa, aki nimeshukuru, asante, tuko pamoja.
Yaani hata ulikaa nyumbani kweli sana.
Nikwambie Lucky Mum, nilifika nyumbani lakini nikapata mashida shida, ndio hizo. Si unaona, ndio maana hadi nikarudi.
Lakini mimi naelewa bado kwa advice watu fani. Ukikuja nyumbani tupigane na hizo mashida kiasi. Unaona kama hiyo 70K, hiyo 70K hata ungenunua tu kitu biashara maybe, lakini biashara pia inataka passion. Unaweza sema utafanya biashara, unajua biashara pia inataka passion. Unaweza kuwa unataka kufanya na hiyo pesa yako ipotee kama upendi hiyo kitu unafanya. But mi ni
Lucky Mum, niko na watoto wawili university, Kisii University. Imagine, na niko na wengine. Sasa hiyo pesa ni kidogo, mimi ndio najituma. So hata ni kama hivyo, at least nisukume hao wamalize 40, ni kama 40 year nimalize at least nipoeke sasa. Hii miaka 2 tu ndio nilikuwa najituma, ndio nikirudi sasa at least nione chenye nafanya.
Alafu huyo msichana mwenye alikuwa anaitwa Clara umemfollow?
Eh, nimemfollow
Follow yeye na muandikie message,
lakini hajafollow back.
inakaa amekaa sana. Clara, kama unatuona, Follow back Fani at least unipe direction. Pia kama uko Dubai na unaona maybe naweza sema hivi upate kuna mtu Dubai aniambie like mom, si unipee huyo msichana mwenye alikuwa anataka kazi.
Yeah.
Si uniandikie WhatsApp message kwa WhatsApp yangu.
Mimi
Eh, hii namba yako uko nayo?
sawa sawa sawa.
Niandikie tu message WhatsApp at least unajua vile tunaongea hivi kuna mtu anaweza kuja aone hii video aniambie yule msichana mwenye alikuwa anataka kazi yako Dubai yako wapi. Na unajua hivyo ndio utakuwa umepata kazi.
Ni sawa, asante mamu, wacha nikuandikie.
Sawa sawa. So guys, leo sipitishi, leo nilikuwa nimechunga time. Nilianza 11 11:07 hapo. So siongezi zaidi kwa sababu jana niliibia time. So guys, you follow each other. At least we are learning something kutoka kwa hii space. Na mimi nataka kuambia watu kuna jamaa anaitwa Nelson Kiplagat anapeanga watu bay bill. Hata vile nauza hii mchele anakuja anaibia wateja. Ukiwa na shida kama uko Oman anakuambia anakutafutia exit. Exit, hakuna story ya exit Oman. Oman utakatiwa ticket saa hii na utoke. So ukiona mtu anakuambia Oman ati oh, tuma pesa ya exit, that is a liar. Na huyo ni scammer. Oman hakuna exit. Tupatane. So guys, thank you so much for tuning in. Tuonane tena kesho, lakini nataka kuwakumbusha kuwa bado tunafanya maombi yetu morning devotion pale Facebook. Tunafanya kila siku kuanzia 5, between 5 and 6 am kila siku. Ukipata chance kuja tuombe kwa pamoja, tuanze siku na God's blessings. And then I can't forget to thank you guys because you support me a lot. Whenever I share a video na napeana namba, mnajua kutuma salamu. Hizo salamu zenyu zinasaidia mbali. And our aim is to make this world a better place for everyone. Sorry, anasema aliniambia nimtumie 6500 ya exit. Oman hakuna exit. So at least mujue tu hivyo. Lin, 10 kg ni how much? Lin, namba yangu ni 0727846930. Kuja kwa inbox yangu saa hii nikuambie. The reason why I don't mention the prices is because of the scammers. Wanataka wangoje tu like mama anasema hivi, alafu wataibia customers. I want to protect my fans and customers by all means. So Joy, naweza ambia Hulda nitafute na anunue mchele. Okay guys, tuonane kesho. Bye.